Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Yes, ni Constable Kenya TV. Make sure una subscribe ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Of course, ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza, na leo tuko maeneo ya Sanaiya. Tumeamua tukuje hapa tufanye interview 1 2 na jamaa yangu hapa, au sio?
Yeah, niko poa kabisa.
Uko fiti? Wanakuita nani wewe?
Wananiita Kenny Kensley.
Ken Kensley kutoka wapi?
Natoka Mombasa mimi.
Jamaa la Mombasa, eh?
Yeah.
Mombasa mpesa lini wewe?
Sasa hivi tuseme sasa hivi na mwaka mmoja sasa sijafika Mombasa.
Eh.
Yeah.
Ehe, tuambie umekuja hapa kufanya nini?
For me nimekaa hapa Doha, sasa hivi niko Mboka, napiga mboka yangu fiti.
Au sio?
Yeah.
Na hivi sasa una muda gani hapa hivi?
Sasa hivi naweza sema nimemaliza mwaka mmoja sasa hivi nikiwa Doha.
Ya mwaka mmoja.
Yeah, ndio.
Alafu tuambie una bibi ama kijana bado uko nini?
Okay. Kwa sasa hivi bado mimi ni okay, hiyo kwa sasa hivi mimi bado niko, naweza sema ndio siko kwa dating vile sana, lakini naweza sema like I'm counting myself niko na dem yani, unaona?
Single and searching. So uko na mtu, watu wasijisumbue.
Yeah, niko na mtu yani.
Jamaa bana Kenny yuko Doha na yuko na mtu, kwa hivyo msimsumbue, msiingie DM mkaanza kumsumbua.
Kabisa.
Pale kwa social media anakuita nani? Labda uwapatie ndio.
Kwenye Insta handle yangu najiita Kenny Kensley. Aha, alafu kwenye TikTok pale najiita Husi. Yeah.
Yeah, okay. So unajisikiaje kuwa hapa Qatar?
Mi najisikia fiti sana. Qatar ni place nyingine fiti na enjoy manake ukiwa fiti tu wewe mwenyewe ukizingatia rules and regulations za huku utaenjoy tu.
Tofauti ya Qatar na mtaa Kenya ama Mombasa kule unaonaje?
Tofauti naweza sema Qatar ni nchi nyingine fiti ambayo imekuwa developed kushindana na nchi yetu, lakini naweza sema pia Kenya si nchi ambayo ni mbaya, iko on the process of which najua pia kwa mtaa jua east west home is the best still, unacheki.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na sasa umepanga kukaa hapa muda gani?
For now naweza sema kwa venye nimemaliza mwaka wangu wa kwanza, naweza taka kupiga kama miaka zingine mbili mwanzo. So nikimaliza miaka zingine mbili ndo nitaangalia sasa progress zenye naweza nikafanya, kama ni kurudi home hivyo niende niangalie investments zenye mimi mwenyewe naweza enda kufanya huko home.
Au sio? Uende uoe.
Ndio hiyo ndio form sasa.
Sasa na kuna issue ambayo inaendelea Kenya ya maandamano ambayo itafanyika Jumapili ambao wanasema wata occupy nini? Jesus Winners Church, kitu kama hiyo, yule mwenye aliahidiwa 20 million na Rais Ruto. Unaonaje hiyo issue? Ni sawa watu wa occupy ama waachane na hiyo mambo?
Mimi kivyangu ningeweza sema yani kila mtu mwanzo ajishughulishe, maanake ukisema vitu vya kwenda kufanya kama kuandamana, unajua tukiangalia pia kwa ile maandamano ambayo ilifanyika last time, watu wengi walipoteza maisha yao, unacheki. So vitu kama hizi mimi ningependelea watu wasijiinvolve vile sana, maanake between that progress, kumbuka kama itakuwa ni a peaceful demonstration ni sawa, lakini kama tutaenda pale hivyo, maanake wajua pia mapolisi watatumwa pale, maanake inategemea na hiyo demonstration ambayo wenyewe watakuwa wanafanya, unaona. So mimi ningependelea kama ndugu zangu ambao wananisikiza, kama mko home, mtulie tu home, muangalie jinsi ambavyo yani ufanye tu kazi yako, fanya tu shughuli yako, maanake hata ukafanya nini ambao uko katika uongozi wao wanajua nini ambacho wanachofanya, unaona. So wewe kama mtu mzima, wewe kaa nyumbani tu uzingatie na ufanye shughuli zako tu wewe mwenyewe.
Au sio?
Ndio.
Ni tofauti gani ambazo unaziona hapa ni ama hapa ni zaidi, yani hapa maisha ni mazuri kushinda home yani?
Okay. Mi kote naweza sema ni kote kuko sawa, unaona? Kwa sababu gani?
Manake naona hapa benefits ziko kibao. Naona hata ukifanya banking ni bure, ukienda ukitoa pesa ni bure.
Yeah. Ni kweli.
Mtaa lazima unakatwa sijui shilingi 30 ama ni pesa ngapi, tegemea na
Sasa wajua hiyo ndio the problem na huko mtaa kwetu. Maanake mtaa lazima kuna hizo taxes, lazima utakuwa uko charge, unaona? Na hata mwenyewe kama unafanya kazi, kile kiwango ambacho unafanya lazima kuna ushuru ambao mwenyewe lazima utalipia, unaona? Lakini sasa different ya hapa ni kuwa kazi ambayo unafanya wewe mwenyewe pesa yako unaipata tu ikiwa kamili, unaona? So haitegemei tu utaenda utakatwa ama sijui unasikia sijui nini au kati tax.
Haukatwi tax. Sawa. Na labda mtaani kule, manake kuna issue nyingine ambayo ni ya mambo na hii mambo na kazi.
Ndio.
Labda unaambiaje kijana mwenye yuko mtaani kule na mambo na agency, manake watu wametapeliwa sana.
Okay, kusema ile ukweli, sasa ma agency, kupata agency ile ambao atakuwa ni agency legit kukuleta huku ni ngori sana, maanake wajua sasa kila mtu ako na tamaa ya pesa, unaona. So kuna wengine ambao yani ni bahati tuseme, ile ukiangukia kama bahati ya Mwenyezi Mungu, wewe tumia agency, lakini mimi ningependelea most of the people sana sana ufanye tu application wewe mwenyewe online, na hiyo pesa yako wewe mwenyewe ambao ulikuwa unafikiria kuja nao huku, tafuta maybe kibiashara ambao unaweza ukafanya ukatumia, si eti inategemea tu wewe ukitoka Kenya eti ukija huko ndio umefaulu katika maisha, unaona. Ya, unaweza kuja hata pia huku ukafanya kazi lakini ukakosa pia hata kufaulu. So inategemea na strategy na pia inategemea na akili zako wewe mwenyewe ambao jinsi ambavyo umejipanga, unaona. So mimi ningependa kushawishi vijana, kama wewe mwenyewe uko idle nyumbani na unataka kazi na umeona kuwa umeamini kuwa agent anaweza akakusafirisha, ni sawa, nenda utafujaribu bahati yako ukuje, lakini haimaanishi eti wewe kutoka huko Kenya ukija huko ati ndio umefaulu kimaisha. Hapana, usikuwe na hiyo mentality attitude kwa akili yako.
Bado.
Ni wewe mwenyewe ujipange tu, ukijua unatoka nyumbani kuja kufuata nini huko. Maanake huku pia kuna challenges kila pali, kila kona. Haimaanishi tumeenda majuu tu utakutana na challenges. Challenges ziko kibao tena sana. So inategemea jinsi ambavyo wewe mwenyewe kama uko na imani na uko na moyo wa kuvumilia na ujue unataka nini katika maisha yako, ndio utafaulu.
Kweli kweli. Na labda unajua ni agency gani mtu anaweza tumia ambayo iko legit ama zote haziaminiki?
Siwezi nikasema, maanake mimi mwenyewe agency ambayo mimi nilitumia kuja huku, naweza sema mimi kwangu ilikuwa ni kibati, maanake pia wale ambao nilikuwa nafanya nao hapo sasa hiyo agency sasa hii haiko, unaona. So naweza sema tu ni kibahati, siwezi advise mtu aende kwa agency fulani. Wewe ukifika pale, mimi nimekuadvise uende pale, alafu ukija kwa mfano maybe umeoshwa, utaja kusema ulisikiza interview siku fulani, jamaa fulani akisema agency fulani iko fiti, na ukaenda pale ukaenda ukaoshwa. So unaona bado mimi ndo nitabaki nikiwa na lawama.
Ah, ni kweli, ni kweli. Na ni issue gani sana sana ambayo huwa zinapeleka watu nyumbani huku? Yani unasikia mtu amefanya hivi, amefanya hivi, ashatimuliwa, asharudi nyumbani.
Okay. So huku kama mimi ambavyo navyosema, huku ni kwa nchi ya watu, na siku zote kama ukienda ugenini lazima ufuate sheria na masharti, ushanielewa? So mi kitu ambacho naweza sema ambayo inasababisha most of the nini ni unaweza pata ni misbehavior za mtu venye anavyo misbehave. Unaweza pata mtu jamaa ako kazi akomboka, lakini sasa akifika huko juu ya starehe nyingi sana, maanake huko na starehe nayo humalizi, starehe nazo ziko, bora ukiwa na pesa wewe mwenyewe unafanya starehe kibao.
Starehe kibao. Kwanza wewe nikuulize, demu wako yuko mtaa Kenya ama yuko hapa Doha?
Yeah. Okay,
Najua hapo nimekushika hapo.
mimi kusema ule ukweli, nikitoka mtaa ndio nilikuwa na demu wangu huko vizuri, dem Kenya, lakini the moment ambapo nilipata mambo na usafiri nilipokuja huku manze, scandals mob zilitokea nini, tukakuja tukakosana nini, unaona.
Ama alipata mwingine?
Sasa hapo ndo siwezi nikajua, maanake mimi nikitoka huko tulikuwa tumeahidiana kuwa mimi nilikuwa nimejua nikifika huko alikuwa ni demu ambao nampenda tena sana, unaona. Nikakuwa nimesema nikija huko manzeni, acha ning'ang'ane nijitafute kimaisha so that the moment ambao nitarudi Kenya na enjoy life nayo, unaona. Lakini the moment ambao nilipofika huku sasa, yani ikakuwa communication ikaanza ni magombano, arguments nini, vita ikatokea, tukakuwa yani kila saa ni vita ni vita mpaka ikafikia to a solution yenye mimi naye, yeah, tuliachana.
So ukaachana naye huyo.
So the moment ambao nikakaa huku, nilitake some moment mwanzo nika heal up after hiyo breakup ambayo nilipatana na hiyo dem.
Na muda gani? Ama nyinyi watu wa wiki moja, wiki ya pili ushaokota.
It's no. Ah, zi. Ili take time, maanake huyo alikuwa ni demu ambayo nilikuwa nampenda sana, unaona. So it took me a lot of time. Unaona, ukipenda mtu lazima itakuchukua muda sana, unaona.
Kweli.
So it took me time to heal up, like nilichukua, it was almost a year. Yeah, a year. So after ku heal up nikaamua like okay, let me just try and move on with my life. So the moment ambayo nilipo move on, nilipatana na binti mmoja huku huku Qatar pia. So yeah, nikaamua nikasema
Oh, hapa hapa. Mwenye uko naye hapa hapa mtaa sasa.
so yeye mwenye niko naye yuko hapa hapa na mimi, yeah.
Eh.
Yeah.
Si mchezo mzee. Na sasa una handle vipi yani, manake huwa timing naona Qatar huwa ni ngumu sana kupata time na mtu nini huwa ni ngumu.
Yeah.
Wewe unapata time saa ngapi ama huwa unajipanga panga vipi na mahusiano hapa Qatar?
Okay, for me naweza sema like time yangu ambayo mimi napata ni ile the moment ambayo niko off, maanake kazi yangu mimi huwa niko na some off days. So the moment ambayo huwa niko na off days, so huwa na make Nafanya jitihada zangu zote ili niweze nikutane naye, maanake si unajua hatuwezi kuwa tuko nchi moja lakini hatukutani, unaona. So during the off days zenye huwa napata nikiwa kazini, ndio huwa na take time yangu hapo nafanya vitu zangu, alafu baadaye ndo namshtua mamaz nimwambie kama vipi, kama basi kama pia naye ako off tukutane, unaona. Ndio.
Kuna video ambayo ni naiweka hapa, kuna jamaa alishikwa na kuna demo alipeleka jamaa kwa room yake ambayo alikuwa anaishi na mwenzake hapa hapa Qatar.
Ndio. Ndio.
Kisha alafu yule mwenzake ni kama hakuwa anaridhia huyu demu mwenzake kuleta mtu pale, unaona, na alikuwa anafanya kila kitu pale kwa room.
Ni kweli.
So yeye ikabidi akaita polisi akamshtaki yule mwenzake. Je, hii unaona vipi yani? Ndio maana nilikuwa nakuuliza, maanake hiyo ni sababu zingine ambazo zinafanya watu wanarudishwa nyumbani pia.
Ni kweli, maanake unajua naweza sema marafiki siku zote ndio adui zako. Maanake huwezi niambia unaweza kuwa na adui ambao ni wa mbali. Siku zote adui wako ni wewe ambao wako karibu yako, unaona? So inategemea sasa ule rafiki yake maybe alikuwa maybe ako na wivu na yeye aone mapendeleo yake, maybe anaona huyu jamaa kuna venye anapata benefit, huyu dem ako na chali yake nini, na kuna venye chali yake anamhandle vizuri, unaona? Sasa vitu kama hiyo.
Ama yeye pia alikuwa ashampenda.
Ama unaweza pata maybe kuwa alikuwa amemlike kisirisiri, lakini hatuwezi tukajua, ushaona?
Eh.
Sasa vitu kama hizo ndo zinatokea. Sasa unapata mpaka mtu anashikwa na ile wivu, unaona? Sasa akishikwa na ile wivu ndo maana yake alienda akamseti yule mwenzake.
Mm. Mm.
Of which hiyo si tabia nzuri sana, unaona? Maana yake sasa, yani mbona useti mwenzako?
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu kenye naamini ni kuwa kama watu wameamua kupendana, wacha wapendane wenyewe, usiingilie maisha yao as long as hawameddle na life yako.
Mm.
Unaona? Wewe ukiamua kufanya shughuli yako, mimi nimeamua kufanya shughuli zangu, kwa nini ukuje uniinterfere na shughuli zangu?
Mm. Ni kweli.
Ushaelewa?
Kweli kweli kweli.
Yaani, ikikuwa kama nimecross boundaries zako, nimekuja nimekucross, ama kuna vitu baadhi ambavyo unafanya ambazo hazikupendezi wewe, hapo inaeleweka.
Mm.
Ama tunaweza tukakaa chini tukasolve issue kama watu wazima, ukaniambia tatizo ni hivi, ama mimi ukanieleza like okay, mimi sipendelei wewe ukija na chali yako hapa, maanake na feel kitu fulani, unaona?
Mm. Mm.
Hapo at least ningeelewa. Lakini sasa wewe unishtui, maybe kuna kitu ndio nimefanya na haijakupendeza, direct unaniitia polisi.
Mm. Ah, hiyo haikuwa fiti hiyo.
Unaelewa? Haikuwa fit, hiyo ni kuharibiana nyota. Maana sasa ukiniitia polisi, of which mimi hasa maybe kwa mfano hicho ndio kipato changu ambao nilikuwa nimekitegemea hapa, nimetoka kule home nimekuja hapa ili nijitafute na nimepatana na mpenzi wangu.
Mm.
So sisi sote ni binadamu na sote tuko na feelings.
Mm. Mm.
Siwezi niambia tena naweza kaa hapa nimepiga nyundo zote mwanangu, alafu tena nikose kutafuta mtu ambao nitakuwa naye huko.
Mm.
Ushanielewa?
Mm. So hii ni nchi ambayo ina sheria zake ambazo ni kidogo kidogo, lakini kwao ni kubwa, ambazo zinaweza kufanya mtu akaenda home mara moja, kama vile kupigana, unaona.
Yeah, ni kweli. Kupigana hiyo ni hatia nyingine kubwa tena huko, na usipoheshimu mambo na wajua this is a Arab country, unaona?
Mm. Ah.
So lazima uwaheshimu mwanzo, uwapatie respect yao, na ukawa ukijua kuwa hawa watu huko they don't take small things like sijui eti nini unasema tumefanya makosa, unasema eti ile ni kosa dogo.
Mm. Mm.
Hapana, kwao wanalichukulia hatua pale pale, na ukishachukuliwa hatua ndio unasikia mtu umekuwa uko deported.
Mm. Mm. Kuna video ambayo nilifanya juzi ya Chimami mwenye alirudishwa Kenya, watu wakaongea sana, oh, mbea mbea, na mimi ni kazi yangu kuwapa habari tu, ambaye nasikia pia alipigana ndo akarudishwa Kenya.
Yeah.
Ulisikia hiyo story kweli?
Ah, nilisikia hiyo story. Na sasa unaona kama incident ya kupigana huku manzee, huku kitu inaweza kukwambia huko ni noma manzee, huku kupigana manzee, hiyo wenyewe kama uko na issue wewe, kama kuna mtu amekukosea, ongea na huyo msee, kama ikishindikana ndo unaweza ukaita polisi mkakuja mkasolve hiyo situation yako, lakini wewe usitake advantage ya kupiga mtu.
Eh, eh, noma ni noma. Mm.
Unaweza piga mtu hivi na kumbe ndo siku yake ya mwisho mwisho umempiga hivi ukamuua, na ukimuua tayari hiyo ni kesi ambayo wewe mwenyewe ishakuangukia, unaona.
Mm.
So lazima hapo ukiwa hapa lazima ujue jinsi ambavyo unaweza jicontrol hisia zako, usikuwa una overreact everything, manake ndio unaweza kuwa uko pissed off na kitu fulani, unaona, lakini inategemea wewe akili yako jinsi ambavyo utavyochukulia hiyo situation.
Eh, kweli. Mm. Mm.
Manake once huku ukipigana tu hivi basi hakuna story mingi, ukitoa tu polisi tayari hiyo ni kesi mbele, unaona.
Mm. Mm.
Hata unaweza pigwa kifungo hapo, ukapigwa kifungo mwanzo, alafu ndo baadaye ukakuwa deported.
Mm.
Unaelewa?
Ah, hapo ni kweli, hapo ni kweli. Sasa mwisho kabisa naambiaje vijana pale Kenya?
Okay, mimi naweza tu yani like as men we are born to struggle mzee, Nacheki. So wewe kama uko Kenya manze, we are born to suffer bana.
Born to suffer.
Ukicheki hii dunia sasa hivi wanaume sisi ndio tumeangalia, unaona. Na mwanamume siku zote usijilinganisha na mwanamke. Mwanamke yeye atakaa nyumbani, yeye unaona, yeye atakuja ataoleka, lakini huyo mwanamume sasa hivi kuoleka ni tatizo. Hata mama ambao watu wanasema eti mimi natafuta mama nini, hakuna story kama hizo, unaona. Maanake pia huyo mama mwenyewe ambao utamtafuta itafikia muda ambao yeye mwenyewe atataka kumhudumia, unaelewa?
Ah, Sugar Mami.
Eh.
Kama kuna issue nyingine basi wanaifuatilia ya Johnson na anaitwa nani mama mwingine yule Mtaita yule.
Ndio.
Ambaye kijana alikuwa amewekwa na hiyo madha, ina trend sana upande wa TikTok. Alikuwa amewekwa na hiyo madha wakakosana.
Ni kweli.
Sasa hii noma, sasa hii kila mmoja analipua mwenzake kwa mtandao, unaona?
Ndio.
Anamwanika kwenye mtandao. Ambao si fiti yani. So we kama we ni mwanaume struggle kama mwanaume, si ndio?
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah.
Maanake wajua hawa wanawake wamezoea, wanawake ni kitu ambao wamezoea, wao waliumbwa kuchukua, unaona. Na mwanamke huwezi ukaishi naye siku zote kwa nyumba ati yeye ndo akuwa na kuprovidea. Ndio maana kuna mbua siku zote mwanamume anaweza kaishi na mwanamke hata kama mwanamke hana kazi na akamweka, lakini mwanamke hawezi ishi na mwanamume ule ambao ana kazi. Wewe unaweza kuwa na kazi yako vizuri na kazi ikakuja ikaisha, lakini believe me, mwanamke hawezi akakulisha kwa hizo miaka zote ambazo useme like ukae nje kwa 3 years huna kazi, mwanamke hawezi akakuvumilia ndugu yangu.
Ni kweli, lakini umenikumbusha kitu fulani. Kuna mwanamke ambaye niliongea naye ambaye ni kama bosi wangu hivi jana tu jana, ambaye nilikuwa namuuliza tu vitu za ndani ndani, bwanako nini nini, mnaendeleaje nini.
Naam. Yeah, very true.
Akaniambia yeye bwanake ni mzungu, anatoka huko Scotland. Akaniambia yeye bwanake hana kazi, ndio anakaa na watoto nyumbani. Unaona? So unaona mzungu yani ni mtu mwingine tofauti sana ukilinganisha na kama sisi vile unavyosema.
Aha.
Maanake unasema mwanamke hawezi kubali. Unaona. So yani ilinipatia picture fulani yani nikajua kweli mwanamke wa kizungu ni tofauti.
Yeah. Ah.
Amekubali mwanamke wake bwanake akae ndani na watoto, anakuambia yeye bwanake analinda watoto kwa sababu hawana maid, hawana nini. Unaona? So yeye ndo ana provide kila kitu.
Very true. So, yeah, mi kenye ningependelea kusema si eti wanawake wote ni wabaya, unaona?
Unaelewa?
Yeah, same applies venye pia wanaume wote pia si wabaya, unacheki. So inategemea ukipata mwanamke ule ambao kuna wanawake ambao wako na roho nzuri, imani nzuri, ambao wanajua shida ni nini, unaona? Lakini sasa wewe ukipata kama mababi ya ambao wanajiita mababi, unaona kitu kama hiyo, mtu mwenye anakwambia ukimuuliza maybe sir, I know it's
Role model yake ni kina nani? Kina Rihanna.
kina Rihanna, mtu anaangalia kina Cardi B, kina Nicki Minaj.
Cardi B.
Wale watu washajitafuta, wale wako na hela zao, na huwezi ukajicompare na. Alafu tena kitu kingine ambayo unajua social media huwa ina influence watu vibaya mwanzo, unacheki.
No.
Wewe unaona maybe ma couples wanafurahia nini, wanafanya challenge zao huko nini, lakini behind that camera manze, huwezi jua nini ambacho kinaendelea behind that camera.
Sana sana. Kuna mambo mengi sana.
Unaelewa?
Kuna mambo mengi sana.
Alafu mi the good thing ambayo ningependelea kusema na wazungu, ndio wazungu ni watu wengine fiti, lakini sasa pia inategemea, maanake ukipendana na mzungu, tuseme kama wewe ni maybe Mwafrika, mzungu siku zote anataka mwende kufanya investment kule kwao, unaona? So pia wewe mwenyewe kama umeamua kama utaenda kuwa kusettle nao kwa kama ukijua the moment that itafikia maybe mmekosana, obviously pale mali unaiacha kule kule.
Nimekosana. Mali unaiwacha huko huko.
Sasa hiyo ndio the problem. Yenye mimi sana sana huwa ina hata haijawahi kujia kwa mawazo like nafikiria nije nipate maybe mzungu ni date na mzungu.
Pate mzungu.
No. Mimi nitosheka na rangi, nataka rangi hii yangu tu.
Ni rangi nyeusi, mtoto wa Kiswahili.
Mtoto wa Kiswahili.
Uliye naye sasa ni wa Kiswahili ama ni ya wengine?
Ah, zizi, sina Mswahili sasa hivi.
Natoka wapi pia?
Ya.
Maana yako unasema kutoka Mombasa.
Yatoka Mombasa pia, ndio.
Ah, Mombasa, mashallah. Hapo umewahi.
Yeah, kabisa mtoto ametulia, mtoto anitreat vizuri, ananipatia respect.
Sawa.
Unajua sisi wanaume sana akiniambia tunapenda sana.
Video itamfikia hiyo ujue.
Acha ifikie.
Link lazima tumtumie.
Ah. Yaani unajua sisi wanaume kitu ambacho tunapenda mwanzo, tukijua kweli kama tunapendwa ni ile respect. Mwanamke wako anakupatia respect gani? Si huwa tunaangalia respect mwanzo, unaona? Ukiona mwanamke anakuheshimu hapo unajua huyu mwanamke kweli unanipenda.
Kweli kweli kweli.
Ndio, maanake mwanamke anaweza akakupenda kama akupatie respect.
Ni kweli kweli. Hawezi ona shida ukimtaja jina lake. Shout out kidogo. Ama noma.
Ah.
Moyo ataachwa aende mwingine alafu ambaye mbona ulitaja yule? Noma.
Ah, zizi.
Sawa sawa. Thanks kwa kuja kwa interview maze.
Ndio.
Tupatane kwa the next episode, si ndio? Tukipanga vile tutaonana tena, si ndio?
Ndio. Haina noma.
So make sure kama huja subscribe na subscribe ndo kuanza kutizama video zetu zingine. We are out.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.